Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Na sisi wenye kujifundisha Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na kufuata. Na wenye kututolea madarasa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi. Na wale ambao kwamba huchangia madarasa haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefikia kuelezea swala ya jamaa. Na ni wengi twaswali alhamdulillah swala ya jamaa, lakini hatuijui sharuti za swala za jamaa na namna gani huweza ikaswihi jamaa mpaka ikaitwa swala ya jamaa. Na pangine pia hatujui faida ya swala ya jamaa. Tuliwahi kuelezea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba swala ya jamaa hushinda swala ya mtu kuswali peke yake kwa daraja 27, zaidi ya daraja 27. Hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na iko kwenye riwaya nyingine bi 25 daraja. Kuna riwaya yasema daraja 27, kuna riwaya yasema zaidi ya daraja 25. Lakini hizi daraja usione ni maksi za skuli. Na tumesema skuli sikuwa napenda, lakini ndio kitu kilobakia peke yake. Hakuna yuao tena maksi ya madrasa. Mimi natamani kuona mwanafunzi amewekwa kwenye Facebook amegraduate dini. Siyaona. Lakini utasikia amemaliza university, wewe angalia sasa hivi juzi juzi kulikuwako sherehe nini, form 4 amepata 8. Lakini suala amemuiwa Mola wake kiasi gani hakuna umuhimu. Muhimu apate 8, apate A. Amepata A huyo. Tena kwenye math, kwenye kumjua Mungu umepata ngapi? Z. La ilaha illallah. Wallahi katika dunia hakuna kitu kitukufu kama maarifatullah. Hakuna, hakuna. Ukimwona yoyote ambaye kwamba astahiki kuambiwa ametukuka, basi ametukuka kwa kumjua Mola wake. Asomjua Mola wake hoyo hajatukuka. Na hakuna elimu yoyote mtu afaa kuifanyia i'tizaz, yani kujiproud nayo, kama elimu ambayo kwamba imekufanya wewe umjue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi biistiqani. Kitu cha kwanza kinachomlazimu mtu ni kumjua Mola wake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, iqra bismi rabbika. Ukisoma soma kiwe kimefungamana na jina la Mola wako chochote. Maana kile ukisomacho kiwe kitakuweka karibu na Mola wako. Kile kisomacho kitakuwa cha kujulisha Mola wako. Lakini maal asafi shadid, husikitika, elimu ya kumjua Mungu hakuna ipigani yao. Lakini wasayalamu alladhina ayya munqalabin yanqalibun, iko siku kila mmoja atajua kipi kilikuwa chastahiki kuthaminiwa, Kipi kilikuwa cha stahiki mtu kuifakhiri nacho? Kipi kilikuwa cha stahiki mtu kupost kusema fulani amepata kadhaa, fulani amepata kadhaa? Tutaona kesho, kesho si mbali. Alaysa subhu biqarib? Bala, karibu sana. Mwenyezi Mungu atutie kofi la fahamu, au atutie unene Kiswahili, atutie maiya atutie tanabuhi na maiya fahamu, tufahamu. Lakini Waislamu tuko mbali na Uislamu, Waislamu tuko mbali na Uislamu. Ya kusherekea Uislamu hakuna, ya kutukuza Uislamu hakuna, lakini mengine tumeyapiga makamama hata kushinda hao wengine. Sasa hii swala ya jamaa ambayo kwamba sisi twaiswali ina fadhila kubwa sana, lakini hizi fadhila ndizo tuzitakao. Mwanadamu akielezewa kwamba jambo fulani huweta riziki, jambo fulani huweta bahati kwa watu, jambo fulani hukusababishia kazi, atatamani ahifadhi dua hiyo na sura hiyo na aya hiyo, lakini ikiwa jambo hukukurubisha na Mungu, akwambii mwambia bwana, ukishikilia uradi fulani utakuwa karibu na Mungu, lakini ukishikilia uradi fulani mkono wako haufukariki. Kila mmoja aitaka dua hiyo. Kuogopa ufukara, tumekuwa mafukara. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mtume alikuwa hailindi na ufukara kwamba aogopa ufukara, aogopa kuogopa ufukara. Lakini Mtume haogopi kuwa maskini, aogopa kuogopa umaskini. Wa ila hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi asema, Allahumma hini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Sasa Mtume mwenyewe alikiogopa umaskini? La, Mtume alikiogopa kuogopa umaskini. Unajua saa ingine mtu kukiogopa kitu ndio aini kule kuwa wewe ni muoga waogopa umaskini ndio umaskini wenyewe. Na angalia, hakuna wakati imepokewa Mtume alionekana ana furaha zaidi kama alipoambiwa na Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, toa maadamu watoa kwa Mungu usiogope, usiogope umaskini. Alifurahi sana kuona kwamba masahaba wanao imani, kumbe mategemezi yao ni kwa Mungu, hawategemei kwamba sababu ni na kazi na income. Wajua wao, wala takhaf min dhil arshi iqlala, siogope maadamu atoae ni Mungu, na Mwenyezi Mungu amesema hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Maadamu yeye amesema ma indakum yanfad, chochote munacho ambacho kiko kwenu kitakwisha, lakini wama inda Allahi baq, hakimaliziki, hakiwezi kumalizika kabisa, wala hakina mwekeleo wa kuweza kumalizika, hakuna wawezao kukimaliza. Kwa hiyo hizi daraja ni daraja muhimu sana, ni daraja za kukuwekea wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kubwa zaidi, mumin hafanyi jambo la kheri kwa ajili ya kupata pepo. Ni kweli uithamini pepo, lakini maadamu pepo ni mahala pa radhi za Mwenyezi Mungu, mimi nafanya nipate radhi za Mwenyezi Mungu. Hakuna kama radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe fanya hili, sio kwa kwamba utafungukiwa kwa maisha, hata kama sitofungukiwa, la, mimi nataka maadamu Mwenyezi Mungu apenda hili jambo, khalas mimi nitalifanya. Maadamu yafurahia, mimi nitafanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man masha ila salati maktubatin fil jamaa, yoyote atakayekwenda kwa ajili ya kuswali swala ya faradhi, kwa ajili ya kuiswali ile swala faradhi na kwa jamaa, fahiya kahajja, huandikiwa thawabu za hija. Una haja ku apply visa, raha na visa, una haja tikiti, la, nenda msikitini tukaswali jamaa. Man masha, mwenye kwenda. Naangalia uzuri mmoja sasa wa Uislamu, unapotawadha nyumbani ukatoka nyumbani hakuna likutoao ila ni kwa ajili ya kwenda kuswali msikitini au kazini, ukatoka na udhu wako, huinui guu ila wainuliwa daraja, yani thawabu zaongezeka. Huweki guu ila wapunguziwa madhambi. Subhanallah. Bas Muhimu utoke na udhu kule nyumbani au utoke na udhu kazini. Kuna umuhimu, usikimbilie kuya kutawadha msikitini, wajikosesha ofa. Huwezi kuipata ofa hii ila uwe umetawadha nyumbani au kazini. Utoke wewe, hakuna likutoalo ila ni swala. Bas huinui mguu ila wainuliwa thawabu daraja, huweki mguu ila wafutiwa madhambi. Kisha na ukifika msikitini mapema, ikawa wewe hakuna likuwekalo ila ni kusubiri swala. Kama sasa hivi sisi tuko hapa msikitini, ukawa wewe nia yako na kaa darasani na nangojea swala ya Isha, wewe waandikiwa waswali mpaka umalize kuswalisha, wewe waandikiwa thawabu uswali tu, uswali tu, na wewe uketizia yula kiti makini, khairu 50 fi qararin makin, waandikiwa thawabu za kuwa pangine na usingizi ukutukue. Manake nikupe na dalili ya hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja msikitini swala ya Isha, lakini alichelewa sana siku hiyo. Ukawa masahaba kanu yantadhiruna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walikimngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam an yusalli ma'ahum al-isha al-akhir, wakamngojea kuswali swala ya Isha. Fatakhfiqa ruusihim, zile zito zao zikipepea kwa usingizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawakuta miskini wasinzia, mechelewa siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wallahi inna hadha la waqtu laula an ashuqa alaikum, taimu yake haswa ni hini Isha, kile ikichelewa mbora, lakini naogopa tukiswali kwa kuchelewa nitawapa tabu, kwa sababu mwataka kulala mapema, mwataka kurauka, kwa hiyo ndo tukaswali mapema, lakini kila huu wakati huu ni bora. Kisha akawaambia neno hili, antum fi sala man tadhartum sala, nyinyi mwandikiwa muko ndani ya swala maadamu mwangojea kuswali. Maadamu nyinyi mwangojea kuswali, basi nyinyi mwandikiwa nyinyi mko thawabu za ndani ya swala. Ya salam, fikiria we magharibi mpaka isha, saa 1 mpaka saa 2 huwezi wewe kuswali kuanzia saa 1 mpaka saa 2 uswali tu, lakini waweza kupata thawabu hizo kwa kuingojea swala tu. Sasa fikiria na wale watu waloketi, kuna watu mashallah, Mungu awazidishie na sisi Mungu atupe himma kama hiyo. Wakiswali alasiri hawatoki tena msikitini mpaka wamalize isha. Sasa wewe fikiria alasiri mpaka magharibi, yeye huandikiwa thawabu za swala tu. Magharibi mpaka isha huandikiwa thawabu za swala. Ya salam, wallahi hakuna dini nyepesi, dini yenye raha, dini yenye milango ya khairi nyingi kama hini. Lakini waman yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, mubakhili ni mtu huifanyia mwenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kwenda kwenye swala ya faradhi, akenda haendi ila kwa ajili ya swala ya faradhi, fahiya kahajja, hiyo kama alokwenda kuhiji thawabu zake. Waman masha ila salati tatawuin, sasa umetoka kwenda msikitini kuswali dhuha, sema ngoja nikaswali raka mbili za dhuha au swala ya sunna yoyote msikitini, fahiya ka umra, ka umratin nafila, kama umekwenda kufanya umra ya sunna ya umra, kwenda kufanya sunna ya umra. Sunna ya umra yani ni umra, umra ya kwanza wala ni ya faradhi. Baada ya hapo ile ukiweka nadhiri ndio itakuwa ni faradhi, lakini ikiwa hukuweka nadhiri itakuwa ni sunna. Mwenyezi Mungu atujalie tupate thawabu za umra na Mungu atupeleke umra. Kila ambaye haenda Mungu ampeleke, na ambaye amekwenda Mungu ampeleke tena, mtakabalie ile aliyoifanya na ampeleke tena. Tatizo ni wewe umuone mtu haenda kila mwaka umwambie ah, henda wao tu. Kwani ni yeye amekwenda au ni Mungu amempeleka? Na wewe muombe atakupeleka. Mwambie ya Rabbi, uwapelekao watakabalie na sisi ambao hatujenda tuinulie hatua. Jambo rahisi. Huna haja kuwa na kinyongo, ila na wewe unaokwenda kila mwaka. Angalia, kuna mambo mengine muhimu, ni muhimu kushinda umra. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, wakati wa khilafa yake aliambiwa, ya Amir al-Mu'minin, kwa nini hatuiveshi ya Al-Kaaba nguo ya hariri? Yastahiki. Hakuna sehemu, hakuna nyumba tukufu kama Al-Kaaba. Lakini sikiliza, Sayyidina Umar alisema maneno yake mashuhuri sana, akasema kumlisha maskini, kumlisha mwenye njaa ni bora na ina thawabu kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuivesha hii Al-Kaaba hariri.
Manake maskini ahitajia zaidi kuliko Alkaba kuhitajia hariri. Na wewe saa ingine kuwasaidia wagonjwa, kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wasokuwa na uwezo ni bora kuliko umra yako ikiwa si ya faradhi. Wallahi, lau ungejua thawabu utakazokuzipata. Said Abdul Qadir Jilani alikuwa akisema luqmatun fi batnin ja'i a'zamu 'inda Allahi min tashyidi alfi jami'. Tonge moja ukalipeleka ukamsaidia maskini ukamlisha yule mwenye njaa, ni lina thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko kujenga misikiti alfu. Misikiti alfu. Lakini ile tonge moja tu, huyu miskini ana njaa, pengine uko hoteli hula, ule atantia degi bwana, hebu mwambie aondoke. Sio mwambie aondoke, mwambie ndo kae tena, mpe na yeye chai ya salamu. Hujui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea katika Suratul Balad akatuambia fakku raqaba. Mtuambiaje kabla ya hapo? Falaqtahama al-aqaba, wewe hupande huivunji hiyo milima, yani hupambani na mambo magumu. Mambo gani naweza kupambana nayo kuwaondosha, kuvunja milima, kusahilisha njia yenye pesa? Ambia fakku raqaba. Hakuna jambo la kusahilisha mambo kwa mepesi kama kuacha mtumwa huri. Manake mtumwa huwa kwenye dhiki, manake kumsahilishia mwenye dhiki. Pili, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, kulisha siku za shida, siku za ndaa. Umlishe nani? Yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ona, mzengee yatima, mzengee maskini. Haya ndio mambo ambayo kwamba wewe waweza kuvunda milima ya matatizo, milima ya shida, milima ya madhambi. Unajiona wewe una madhambi sana, zengea maskini umsaidie. Mwenyezi Mungu atakujalia uwe waetukia madhambi. Umeona una matatizo mengi, usiende kwa mganga, usiende kwa mganga, mwambie niangalia na mimi nani. Mungu ashatwambia hapo. Zengea maskini tu wewe walishe, usimpe senti zako mganga, takudanganya bure. Yeye kama ni mganga kweli, si angejitengezea yeye akawa amekaa hahitaji tena senti, hungia tu tele, hufungua benki akitoa akaenda kitumia. Yeye mwenyewe hungoja mpaka mtu haya mdanganya, mwambie mambo yako mabaya tena, kuna giza mbele yako kama usiku wa sijua nini. Wewe mwenyewe mganga kwako kuna mwangaza? Mungu ameshatuwekea katika Qur'ani, lisha maskini. Kwa hiyo wendao kufanya umra Mungu awatakabalie, lakini waangalie mambo ambayo kwamba ni muhimu zaidi yashindao umra. Haya sasa, kuna na maradhi ya harusi yameingia, israfu, israfu zinaofanyika mara nyingi. Mwenyezi Mungu huwaonda kisha wale mabwana harusi wakapata mitihani wakishakuoana siku mbili tatu, tayari tena kuanza kutukiana, kupeana maneno mabaya, kukosa raha, wajiulize miskini wampata hasadi. Si hawakupata hasadi, hawakupata hasadi, wamepata ukorofi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambiaje? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Salama mpata fitna tu ya kuatana, waweza kupata adhabu hasa. Ukiona wewe binti yako au kijana chako wameoa, angalia wewe mukhalafa gani mumeufanya wakati wa harusi. Israfu. Harusi za Waislamu zimekuwa na israfu sana. Kama imekuja kufanya sherehe kwa pesa nyingi ni sunna, hakuna sunna hii. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba aulimu walau bisha, baada tena kumwambia ya Rasulullah arastu albariha, hata hakumwalika. Jabir alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Rasulullah arastu albariha, mimi jana nimeoa. Mtume akamuuliza bikran am thayyiban, umeoa mke mkubwa? Akamwambia salala, basi hata hukunalika na mimi. Ho, Mtume huyo akualikwa, wewe sangine uambiwa tu bwana, jana nilikuwa na harusi.
Mimi nilijua mimi hutonialika, wewe unipendi, wewe unaona mimi ni asili yako. La haula wala quwata illa billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna zaidi ya Rasulullah. Jamanini, hebu tusomeni Uislamu. Wallahi hakuna kitu tamu kama Uislamu. Someni sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna historia nzuri kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufundisha kila jambo. Arastu albariha, mimi jana nilioa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia hukunialika, hukunambia. Na hapa tunataka tuelewe, si lazima uende kwa shekhe akuozeshe, wa ila wangekuwa maswahaba kila atakayekuoa aenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna shekhe zaidi ya Mtume? Ozesha mwenyewe, yona yote kupunguza gharama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie bikra na mthaiban, umeoa mke mkubwa au umeoa mke mdogo? Mwambie a, nimeoa thayib, nimeoa mjane. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie hala tazawajta bikra, kwa nini usizengee kibikira ambacho hakiaolewa? Tulaibaha wa tulaibak. Hapa hatutoingia ndani. Lakini Jabir akamwelezea Rasulullah, babangu alikufa zita za Badr, akaniatia ukhti zangu tisia. Sasa nikizengea na kijana kitoto kibikra nikiketa nyumbani kutakuwa nkutia na makofi siku zote. Sasa nikaona nizengee mwanamke ambaye kwamba ataweza kuwasimamia. Mtume akamwambia asabt, hapo umefanya jambo la, yani kwa lugha ya kwetu umetumia akili. Lakini kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia au limu walau bisha, basi fanya lima hata kama ni mbuzi, walishe wenzako, kumhimidi Mola wako kwamba Mwenyezi Mungu amekuwafikia ukaoa. Hakumwambia fanye chakula kikubwa, angemwambia tinda ngamia, mbuzi tu. Bana wewe tinda mbuzi tu, ita familia basi tosha. Tuangalie kuna mambo gani muhimu jamanini tuweza kuyafanya. Tuwasaidie waliokuwa hospitalini, tuwasaidie walioko masomoni, tuwasaidie walioko. Kuna wengine miskini wameandikizwa faini nao siwakosa, tuwasaidie kuwalipia angalau watoke. Tuwasaidie ambao hawana kazi kuwafungulia kazi. Kinsi tuketizie ni gharama za kijingajinga, gharama zisizokuwa na mipango, gharama zisizokuwa na thawabu, gharama zenye ukorofi, na sijui mpaka lini tutazundukana na mambo kama haya. Kwa hiyo wewe utakaye kwenda umra, wewe utakaye kufanya harusi, tunga ya muhimu. Wallahi tunga ya muhimu. Mungu atakutilia baraka katika hilo jambo lako. Mungu atakutakabalia katika hilo jambo lako. Ni wengi wa huwata kwenda kufanya umra, ni wengi huwata kufanya sherehe, wakasaidia wakafungukiwa na mambo ya kiajabu. Hadithi hii imepokewa na Tabarani. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man salla lillahi 40 yawman fi jamaa, mwenye kuswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani usije msikitini watu wakuone kwamba wewe hukosekani. Ai. Aqimi salata lidhikri. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Musa, ukiswali swali kwa ajili yangu mimi. Na alama ya kuwa kuswali kwa ajili yako wewe, huna haja watu wakuone. Na hata sio kuona, mwambie niombea Mungu na mimi nije. Ha, wewe hunioni mimi sikosekani kila siku, tena mimi huja kabla imamu. Yule ambaye afanya kwa ajili ya Mungu hakiambiwa hakufanya hakasiriki, kwa sababu sikukufanyia wewe. Lakini ukiwa umefanya kwa ajili ya watu, ndio pale ukiambiwa sikuoni wewe siku hizi alfajiri. Wewe unioni, mimi huja mapema bwana. Mlango ukifunguliwa kwanza mimi. Ambie niombea na mimi Mungu inshallah nije. Ndio kheri. Kufanya kwa ajili ya Mungu, kwamba hutaki watu wakuone, hutaki riaa annas, kusifiwa, la. Na haimaanishi ukisifiwa huangusha thawabu. Ukifurahi kwamba wewe wafanya kwa ajili ya usifiwe, hilo khalas, ndipo utakwenda kuambiwa katukue thawabu zako kwa wale ambao kwamba ulikifanya kwa ajili ya wao. Kwa hiyo wewe isikughuri sifa wala isikukasirishe matusi ukitukanwa. Ule bwana apenda kujulikana, apenda kuonekana, apenda wewe akutukanao usimjibu, kwa sababu wewe hukufanya kwa ajili yake. Na anayekusifu usimpongeze, usimwalike, useme huyu bwana ni sapota wangu mkubwa. La, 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 la. Wewe sapota wako awe ni Allah jalla jalalu.
Umetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Taki kushukuriwa kabisa. Matakani inna nakhafu min rabbina, sisi maana ya kufanya makusudiwa na dhamiri yetu, nakhafu min rabbina yawman abusan. Unaona, mtu akitaka akiwa yuogopa atakaogope hili, sio uogope naogopa kuwa maskini, naogopa kushtakiwa, naogopa kufuatwa na serikali. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Na natija ya kuwa na wewe lengo lako ni hili, fawaqahumullahu sharra dhalika, Mungu kuepusha kuanzia hapa. Walaqahum nadhratan wa surura, Mungu kupa furaha. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi. Ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa. Sasa atuambia Mtume swalla sallam, mwenye kuswali lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, 40 yawman fi jama'atin, akaswali kwa jamaa, yudriku, ambao yuwakuta atakbirata alula, takbira ya kwanza pamoja na imamu, takbira ya kwanza pamoja na imamu. Na hii ndio safwatu swala, ndo krimu ya swala. Yani ile swala yote krimu yake ni ile takbira ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema likulli shay'in safwa, kila kitu ina kikondo, sijui nyinyi Mombasa krimu yani. Wa safwatu swala, na krimu ya swala at-takbiratul ula, ni ile takbira ya kwanza pamoja na imamu. Yani imamu pale akifunga swala Allahu akbar, usijishughulishe na jambo lolote, na wewe useme Allahu akbar. Walfadlu fi takbirati ihrami bilishtighali aqiba al-imami. Mwenye Zubada atuambia ukitaka kupata fadhila za takbiratul ihrami ni kujishughulisha na kuingia ndani ya swala baada ya imamu kuingia ndani ya swala. Na katika makosa makubwa na ni hatari ni kukimiwe swala na wewe washughulika na mazungumzo. Huambiwa huyu asaa al-adab ma Allah, amemkosea adabu Mungu. Wewe fikiria pale, walillahi almathalul a'la, uko kwenye mahala mamngojea mkubwa fulani, raisi, gavana, uambiwe hoyo gavana ingia, utaona watu wote wamefanya nini? Ha? Menyamaza, si ndio? Au bado watazungumza zungumza? Nyamaza, na wengine na kitu hinamisha. Sasa wewe pale unapokimiwa swala kama kuambiwa haya, Mungu tayari kuwasikiliza. Sasa manake sisi tunajua itikadi yetu kwamba anayeswali yusimama mbele ya nani? Allah. Na dalili ya kwa haya, on your marks, get ready, go, ni ipi? Ni ile Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ile iqama kwamba haya sasa tayari tuingia katika hadhratul Allah, hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe waitwa kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu, bado wewe una kitu ambacho ni muhimu washughulika nacho, sijui na simu atakumaliza, ilikuwa wasikia tu kwanza kukimiwa, mwambie bwana haya, kwanza kukimiwa, maliza maliza, tawahi, bado ndo kukimiwa sasa. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Mungu akwambia tayari, ndo mimi niko tayari na kusubiri wewe, mwambie Mungu bado mimi, wewe simama hapo hapo nisubiria mimi. La haula wala quwata illa billah. Sasa yatakiwa wewe Allahu akbar imamu, na wewe maamuma Allahu akbar. Sasa Mtume swalla sallam asema mwenye kupata siku 40 swala zote tano kwa muda wa siku 40 continuously, kutiba lahu baraatani, baraatun minan nar wa baraatun minan nifaq. Sasa huandikiwa kwamba huyu hawi mnafiki wala haingii motoni. Sasa hawa wanaume ndio tunaenda kuswali jamaa, wanawake watapata vipi haya? Wanazuoni wametuambia wanawake hupata haya ikawa wakisikia swala na wao waata shughuli zote wakakimbilia kuswali. Yaani mwanamke akisikia kumeadhiniwa, funga shughuli zote, tena sio uswali kwa ajili una ngoja ni swali kabisa, manake nitaka nikiketi kwenye TV sina haraka, ngoja nikamalize. Hichi ambacho wengine ukwambia ngoja nikaikukute, yaani ile swala kama jukumu. La haula wala quwata illa billah. Mimi husema siku hii neno hili siku zote, tafadhali Usiswali kumaliza, maliza uswali. Simwambie mtu nisubiri, ngoja nswali mara moja. Mwambie tumalize, nitaka kuswali. Ah, wewe swali, mimi nakusubiri. Mimi sitaki kusubiriwa nikiwa ndani ya swala. Hebu nikuulize kwa mkweli, mke wako amekuita, nakwambia mume wangu nakutaka na wewe japo nusu saa tu, yeo na hamu na wewe. Ni mifano, lazima tupigiane, lazima tupigiane lile jambo ambalo waliona zito. Na huku kuna mtu akakwambia bwana, mimi nina haja na wewe dakika 5 tu, muhimu sana. Sasa wewe huyu ataka nini? Na wayua mke wako ataka nini? Utamalizana na huyu kisha uende kwa mke wako, utakwenda kwa mke wako kisha uye huku uende kwa mke wako huku hamu sijui ataka nini ule. Yataendeka hayo? Utamwambia mke wangu basi subiri kidogo, kuna mtu hapa nimalizane naye ili nikija huko sina pressure yoyote. Kwa hiyo na wewe malizana kila kitu, ukiingia ndani ya swala huna pressure yoyote. Sio ngoja mwanzo usiwashe, ngoja nswali mara moja kisha tuendelee kuangalia, ngoja ni mara moja kisha tuendelee kuzungumza. Tuzungumze nikiswali mimi sitaki kuna kitu cha nisubiri ili niswali haraka haraka nimalize kwa ajili ya hicho kitu. La, usiswali kumaliza, swali kuwa ni raha, swali kama alivyosema Mtume, arihna biha, swali kuwa ni pumbao, wenda kuzungumza na Mola wako. Na tukua kaida, ukizungumza na umpendaye hutaki umalize yale mazungumzo yako na yeye. Ukijiona wewe kwenye swala wapenda umalize haraka haraka, jua bado hujampenda unaizungumza naye ndani ya swala. Lakini ingekuwa wampenda uliozungumza naye, ungekuwa hutaki umalize. Sababu gani? Kwa ile ladhatul munaja. Na ndiyo Rabi'atul Adawiya, mwanamke mwema huyu, ilikuwa akitaka kuinuka usiku muuliza mume wako, mume wangu, yani yeye humuuliza mume wangu, usiku wa leo utanihitaji? Kama utanihitaji mimi niko chini ya taa yako, kama hutanihitaji naomba unipe ruhusa niinuke, nataka kufanya ibada usiku. Sababu hataki akisimama mbele ya Mola wake husahau mume kwa ile ladha. Akisimama mbele ya Mola wake husahau kama hakuna mume. Sasa mwanzo huangalia haki ya mume. Mume wangu utanihitaji, na hapo mume wangu utanihitaji, chuma kimeshaitengeza, sio akuilie sha'run ka sha'ri shaitan, nyezi ziko sampuli sampuli, law italata alaiha lawallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba. Ukimwona mwenye mke wangu nani salama, tafikiri ametoka kufufuliwa toka kaburini. Ha, chuma kimeitengeza kisawasawa, kumtengezea wale wanawake wayuwao kuwatengezea waume zao, maana haya matatizo. Wanawake wayua kuitengezea harusi, lakini kuwatengezea mi unena challenge kila moya ayua hapa ni siku gani mke wako ameipamba zaidi ya kwenda harusini kwa ajili yako wewe tu. Kila wanawake wetu wakienda harusini huipamba zaidi kuliko akibaki nyumbani. Huu ndio kweli. Lakini wajinga sisi waume, ilikuwa atakia siku moja tukwame, mume wangu kesho harusi, sawa mke wangu takwenda saluni, sawa, ipi? Ah, kuna moja ni rahisi, atakoendelea ghali. We mtege akili tu. Kwani wewe ukaenda ipi upendeza? Ah, ile 5,000 hizi. Akirudi mwambie mke wangu, yeo hutoki, yeo harusi mimi na wewe. Umependeza namna hiyo? Hutoki. Yeo hutoki, yeo utaisamehe harusi. Basi, angalau siku hiyo tu poteze maboya. Wamekuwa tudanganya tu, kila wakienda harusini ndio hupendeza. We manake mpaka saa nyingine waweza kumuona mkeo kasho bibie wewe, kumbe mkijana, yani we huamini kama ni mkeo. Sasa huyu Rabi'atul Adawiya nana kama huyu alikiitengeza kuitengeza, manake awali kwa hawaishi mkwenda harusini, kumtengezea mkewe mumewe kisawa sawa. Haya mume wangu, alakalia haja wanihitaji, mimi nimechoka, nataka kupumzika. Haya, waniruhusu niinuke niswali usiku? Ruhusa, yalla bismillah. Lakini hawa wetu la.
Takwenda harusini, akirudi, nimechoka wallahi, hiyo harusini ilikuwa joto, hiyo ilikuwa zinyu kitoni ume kuna panadoli. Basi ngao umekwenda harusini umerudi, ngao hono uzuri, keti na mumeo, ngaa kuone uone uzuri wako. Siku moja mimi kuna kwenye darasa la wanawake, mwanamke mmoja aliniuliza, akaniambia, lakini ustadhi, na nyinyi wanaume pia saa ingine mwanamke siku ingine huyu keti akaipamba, mume akaketi hoko mpaka mke akachoka akavua zile nguo. Kamwambia maneno mazuri, lakini kuwa mkweli. Hoyo mume huyasanga pengine atakuya saa 6. Kamwambia haya, umealikwa kesha wewe mama, hebu kuwa mkweli, umevaa nguo mvua ushuka, ile nguo utaivua sanga, utakuwa kitia kitu ndio ukitoa hapa, pengine saa yao itatoka, pengine saa yao itatoka, na pengine usingizi utakutukua na veli lako kwa tamaa ya kuwa mvua. Basi na wewe siku hiyo lala na maveli yako, mumeo akia aone nga, miskini mke wangu alikuwa ameipamba. Sasa mume amerudi ameiona leso ile ile aionao kila siku, atajua kama ulikuwa umeipamba. Lakini siku hiyo mwate akuone ko chini, akia mke wake uwesheweko chini, bibi harusi yo usindia. Nga atafanya imani, miskini mke wangu leo alikuwa amejipamba kwa ajili yangu mimi, mmekaa maskani mmesahau kamwe. Ataona vibaya. Lakini amekuya hakukuona na athari ya kupamba, wewe umeona amechelewa, hoyo umeifutafuta uleo umeenda zako kulala, basi ataona kwa mambo ya kawaida. Ala kulli hal. Kwa hiyo ukiwahi, wanawake wakiwa watakuwa kukiadhiniwa kwa nia ya kuwa wao na wanawake waweza kuswali jamaa nyumbani, hata yeye na watoto wake wadogo waite waswali jamaa, watapata thawabu kama wapatavyo wanaume. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa huswali msikitini. Alipomaliza kuswali akakuta jamaa wa nde hulia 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 kama siku hizi, si mtu zingine maskini huya akaswali, akimaliza kuswali akitoka nini, mejepewa ziatu au mejepewa begi miskini au mejepewa mfuko na title deed. Basi kawahulia meni jamaa menipea kila kitu. Sasa yalitokea wakati wa Mtume swalla sallam, jamaa amekuya mefunga ngamia, meingia msikitini kuswali, kitoka jamaa ngamia amekwenda naye. Yaani kwa lugha sasa umeweka tukutuku yako, ukitoka jamaa amekwenda nayo. Sasa ulia ule bwana hana minzi tena, ni mgeni. Watu wakawa miskini miskini. Mtume swalla sallam akitoka akaona watu wamemkusanyikia, hulia, akauliza una nini? Jamaa wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu bwana amejepewa ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi mimi hichi kilio nimeona huyu amechelewa msikitini akakosa takbiratul ihrami na imamu. Ule mbadui kwa zile hasira zake akaruka na kunena, yani hiyo takbiratul ihram, atakbiratul ihram khairun min ibli, takbiratul ihram ni bora kushinda ngamia wangu. Mimi nimekosa ngamia, unaambia mimi takbiratul ihrami. Unaona saa nyingine mtu toka kwenye mizani. Na hii yatufundisha kwamba kitu saa nyingine unavyokielewa wewe mwenzako hakielewi, mpe nafasi, simwambie pumbavu wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumlaumu. Yani huyu mjibu Mtume, atakbiratul ihrami khairun min ibli, hiyo takbiratul ihrami yako ni bora kuliko ngamia wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa min mil'ul ardhi ibila, hata ngamia mmoja. Lau ungekuwa una ngamia ardhi yote ni ngamia tele, ukakosa takbiratul ihrami, ni afadhali ukubali kukosa ngamia wote kuliko kukosa takbiratul ihrami. Huisi thawabu zake. Subhanallah. Muona huyu alikuwa hajui, Mtume amemwelewesha. Wewe una wazimu, wewe huna adabu, wewe wajua hiyo ni nini ulokosa? Hakuna kutukanana, mueleze hii ni bora kushinda hicho unachokidhania wewe. Wengine hawahisi fadhila ya jambo. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna rajula idha salla ma'a al-imami, mtu akiswali pamoja na imamu, yani akiswali jamaa, hata yansarifa al-imamu, Akakaa mpaka imamu aondoke, kutiba lahu qiyamu lailatin, huandikiwa thawabu kama amesimama usiku, kama ameswali usiku mzima. Yeye ibada, amefanya ibada usiku mzima. Nini? Ameswali na imamu akasubiri mpaka imamu akaondoka. Na hapa yatuonesha kwamba si uzuri uwe na haraka baada ya swala, si uzuri. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna watu wawili katika swala alfajiri, Mtume akipiga salamu hawa wawili hushopoka. Kila Mtume akipiga salamu hawa watu wawili hufanya nini? Huondoka. Mtume likawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam halipendi jambo kama lile, ikabidi aulizie mabalu haula, wana nini hawa? Kwa nini wenzao wote ukaa ila wao wakimaliza kuswali hushopoka kwa mbio? Jamaa wakawafikishia habari kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaulizia, mbona watu fulani kile ikipigwa salamu huondoka. Ule mmoja akaja kwa Mtume, sikiliza sikiliza, na wewe ukiwa nao udhuru kama hunu sawa. Ule mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mimi miskini, mimi ya Rasulullah, mke wangu hawezi kuswali ukingoja hichi kitambi, maana ana nguo ya juu tu, ya chini hana. Sasa mimi kirudi nyumbani hubidi mvue hichi kitambi changu nimpe mke wangu na yeye apate kuswalia. Angalia watu jamanini walivyoishi na tabu. Yaani kitambi kile kile anachokwendea mume msikitini, akirudi ndio ampe nani? Mkewe, naye ndio apate kuswalia alfajiri. Angalia watu walivyoishi na tabu. Sura utakapokujisema wewe una tabu, alhamdulillah. Yo utakuta mwanamke ukwambia maskini, lakini kabati limeyaa na nguo ukwambia nitavaia hiyo, mmeshaivaa, ucha kuripiti. Watu hawana hata ya kuswalia. Mtume swalla sallam akamwambia mithluka yu'dhar, mfano wako wewe hupewa udhuru, ni udhuru ono, sababu waondoka kwenda kumpatiliza na mwenzako apate kuswali ndani ya wakati. Haya, na wewe mwingine. Akamwambia ya Rasulullah, ama mimi jirani yangu ni Myahudi, mimi nyumba yangu jirani yangu ni Myahudi, na ule Myahudi ana mtende, ule mtende umelalia kwangu, mtende ni wake, lakini umelalia kwenye ua wangu. Mwaiwa ua ua mwaiwa ua ha? Mombasa waitaia ua bustani, yani maboma mawili. Sasa huu boma la huyu kuna mtende, lakini lile boma ule mtende umelalia kwenye wa Myahudi, umelalia kwenye boma la Muislamu. Sasa ni siku za tende, tende usiku huanguka zikaangukia kwa huyu Muislamu. Sasa asema mimi hukimbilia baada ya swala ili kutukua zile tende ziloanguka nikazirudisha kwenye boma la ule Myahudi, ili watoto wangu wasije wakainuka wadogo wakenda wakazila, na si haki yangu. Ya salam! Angalia watu walivyokuwa na wara, ucha Mungu. Tende hukuziangusha, zimeanguka wenyewe, watakaokula ni watoto wadogo, lakini maadamu si haki yao sitaki wale haki ya watu. Na huyo mtu ni Myahudi, Yahudi mwenyewe mpinzani wa Uislamu. Leo watu hutukua haki za watu wakawalisha watoto wao, kwambia hii mali ya umma, mali ya kaunti. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe bwana wewe, chapa chapa, mali ya umma haya, usipokula wewe atatukuliwa na wengine. Kila mmoja utukua bwana, utakufa maskini. Ufa maskini, angoja basi. Vijana wote walishwe haramu. Vijana nao wakikua, corruption ndio hiyo hiyo imeingia katika damu. Baba hula corruption, mama hula corruption, wana hulishwa haramu. Fa anna yustajaba lahum, Mtume swalla sallam alisema watajibiwa vipi dua? Akluhu min haram wa malbasuhu min haram wa mashrabuhu min haram wa ghudhiya min haram. Ye mwenyewe amekula haramu na wanawe huwalisha haramu, huvaa haramu, hunwa haramu. La haula wala quwwata. Fa anna yustajaba lahum, vipi watajibiwa dua? Tainua mikono, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, sallim sallim. Masahaba walikiogopa haramu. Wanawake wa kisahaba walikiwaambia waume zao, Nahnu naqdiru an nasbira ala ju'i dunya wala naqdiru an nasbira ala nari al-akhirah. Ikiwa hutopata ila ni haramu, usituetee. Si tuweza kusubiria ndaa ya duniani, lakini hatuwezi kusubiri moto wa akhira. Usitulishe haramu kabisa. Lakini yeo huambiwa ukitoka piga ua, usirudi mikono mitupu. Piga ua huko, mzenge yoyote mtie mtanga wa mato. Siku hizi hata mtanga watu hufuta, waambiwa mtie acid. Ha? Masala pia hayawashi, wameyazoea kwambia tia acid siku hizi. Mwagie acid bwana, fanya ndia yoyote, zengea kivyovyote, pata potea, lakini usirudi hapa mikono mitupu. Na mume nalo lilivyokuwa mume bwege, ya Allah, hataki kujua hii ni halali, hii ni haramu. Yeye muhimu amfurahishe mkewe. Hey, muogope Mungu, siwalishe watoto wako haramu. Wawate wanwe maji ya kisima, lakini wasinwe haramu. Wawate wale bario, chakula cha kulala, lakini wasile haramu. Watu walikilisha watoto wao uyusi. Abdullah ibn Mubarak, mwanachuoni mtukufu huyu, aliazimia kwenda hija. Alipokuwa yuondoka usiku, akaona buibui usiku. Buibui hili usiku, hapa kwetu wanawake hawatoki usiku. Akamwandama yule mwanamke, mwanamke gani huyo? Akimwangalia kwa mbali, akamwona ameenda mpaka kwenye mahala pa taka. Kwenye taka yule mwanamke angalia angalia, akapata kuku amekufa. Akamtukua, muona ametukua kuku akufa. Akamfuata, akamwona ameingia kwenye nyumba namna, mwanamke wa huku si mimi namjua, ni mwanamke amefiliwa na mumewe, mbona amefanya kitendo kama hichi? Le bwana akagonga mlango, akiingia akamwambia, as'aluki billah, na kuapishia Mwenyezi Mungu unambie ule kuku ulomtukua utakufanya nini? Akamwambia, ilaika anna, tuatie wenyewe, haya kuhusu. Akamwambia, astahlifaka billah, na nimekuapisha Mwenyezi Mungu ila unambie. Akamwambia, maadamu umeniapisha Mungu nitakwambia, sisi tumehalalishiwa kula maiti. Mimi nina watoto wa mayatima leo tatu hawajui kula chakula, wanwa maji tu. Naona ndaa itawaua, umeona? Na mimi nina ifa, siwezi kwenda kumuomba mtu. Ifa ya kumuomba mtu sio ifa ya kwenda kuzengea, kwenda kujiuza. Ifa ya hawezi kwenda kumuomba mtu, na watu hakuna kujuliao hali. Kwa hiyo tumehalalishiwa sisi kula maiti. Maiti kwetu ni halali. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Faman ilturra fi makhmasatin ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Ule mwenye amesongeka sasa, afaa kula uyusi? Fa umesongeka, huna huwezi kula cha halali. Halas. Leo watu tayari watukweloni, wapate kula starehe, wapate wawe na friji, wapate wawe na TV. Huyu hawezi kwenda kuomba kupata riziki. Subhanallah, ulimwengu umebadilika. Abdullah ibn Mubarak aseme haramu kwangu mimi kwenda hija, atukue zile pesa, ambie hizi pesa mtatumia hizi. Na alikuwa atoke ende hija, akarudi nyumbani akajifungia ndani ili watu wasimuulize mbona kwenda hija, mbona kwenda hija, mbona kwenda hija. Akaata kwenda hija kwa kuwastiri mayatima na mjane ambao kwamba aliwaona kwenda kula wametukua kuku wakufa. Subhanallah. Lakini leo watu walisha watu kuku wakufa haramu. Na ile haramu wete hao, afadhali yule kuku wakufa. Muntina. Tukue mali ya watu, mali ya umma, wewe hujali, dhulumu, mpokonye huyu, mnyang'anye huyu, umwekee vikwazo huyu. Inshallah itakuja na mada kamili mimi nitaka kuizungumzia kuhusu hawa wenye kula mali ya umma. Wajijue tu Waislamu kwa Mungu wao wana maweko gani, wana makamio gani. Hiyo mada nitaizungumzia kwa ukamilifu insha Allahu taala. Mungu atuweke hai na uzima. Na atakaye kuona ni imemgusa asikasirike, ajirekebishe.
Lengo na madhumuni si kushambuliana, lengo na madhumuni ni kutanabahishana, kwa sababu ni jukumu letu, ni jukumu letu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi. Kazi ilotuweka ni ipi? Taamuruna watanhauna munkar. Basi kuna mambo ya kusifiana, ukifanya mazuri tutakusifu, na ikiwa kuna mabaya endelea. Kwa nini wewe Waislamu, Muislamu awe atapatikana na corruption? Ni kutomwogopa Mungu tu. Wewe una Mungu, usiangalie mpaka uwekewe idara nzima ya kukuchunguza. Mwogope Mungu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man salla al-ishaa fi jama'atin kana fi dhimmatillah hatta yusbih. Sikia insurance ni sijui wewe ya kutosha. Ayoyote atakaye kuswali jamaa isha kana fi dhimmatillah, huwa kwenye dhima Mwenyezi Mungu, yani ametiwa kwenye insure ya Mungu. Wa man salla subha fi jamaa, na mwenye kuswali alfajiri kwa jamaa, kana fi dhimmatillah hatta yumsi, huwa kwenye insure ya Mwenyezi Mungu mpaka pambaukiwe na jua. Sasa weisha na alfajiri jamaa hizi ukiwa utapa sasa upate na dhuhuri, upate na alasiri, upate na magharibi. Kisha riwaya nyingine Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fala yatlubannakumullahu man kana fi dhimmati, tahadharini mtu ukiwa yuwaswali swala za jamaa usimguse, kwa sababu ashaingia kwenye insurance ya Mwenyezi Mungu. Huwa wewe umemgusa mtu ambaye kwamba uko kwenye dhima ya Mwenyezi Mungu. Hebu leo waweza kweli kujua huu ndo kijana cha OCS, sijui unakula mkubwa wa polisi angula nani? OCPD. Utaweza kumgusa? Sema hey, baba mtatiwa ndani bila kupekwa kotini. Dhimmatullah, dhima ya Mwenyezi Mungu. Taweza kumtaaradhi mtu alikuwa kwenye dhima ya Mwenyezi Mungu? Mtume atuambia fala yutlubannakumullahu man, usimfanye Mungu akutafute kwa kumgusia mtu uko kwenye dhima yake. Muheshimu, jua huyu kwamba uko kwenye guarantee, uko kwenye dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa, swala ya jamaa imegawanyika, ina hukumu tofauti tofauti. Swala ya jamaa huwa ni lazima ikiwa ni katika swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa haiswihi, lazima iswaliwe jamaa. Ama madhhab ya Imam Ahmad, hata swala nyingine ni faradhi, kwa sababu wao wametukua ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, la salata li jari almasjidi illa fil masjidi, yoyote aliyokuwa jirani ya msikiti hafai kuswali nyumbani, lazima akaswali msikitini. Kwao wakasema swala ya jamaa ni lazima, bila ya kuswali jamaa swala yako haisihi. Lakini jamhuri ya wanazuoni kwamba swala ya jamaa ni fardhu kifaya, kukipatikana yenye kuswali, wengine waweza kuswali peke yake peke yake. Lakini hata kwa wanaosema ni sunna, ni sunna swala ya jamaa, hawajasema kwamba ni uzuri mtu kuswali peke yake. Matatizo tulionayo hasa kama sisi msikiti hunu, yatakiwa wewe umekuja jamaa imeswaliwa, usifunge swala mwanzo, angalia ni nani anayetawadha, msubiri mswali pamoja. Au waweza uje umwambie fulani, mshaswali? Ah, mshaswali kitambo, naomba uswali tena na mimi. Naombe, mimi nishaswali bwana. Swali. Yuktabu laka nafila. Safari moja Mtume swalla sallam alimuona mtu ameingia huyo waswali, wao wameshamaliza kuswali. Mtume swalla sallam akamwambia, man yatasaddaqu ala hadha, nani atampa sadaka huyu? Maswahaba akaona sadaka ya pesa. Sahaba mmoja akaona, Mtume akamwambia la yusalli ma'ahu yuktabu lahu sadaqa, aswali na yeye ataandikiwa sadaka swala ile. Na riwaya nyingine yuktabu lahu nafila, ataandikiwa ni ziada. Kwa hiyo yafaa wewe uloswali, ukimwona mtu ataka kuswali mwambie bwana, ngojea tuswali pamoja. Ha, swalisha, mimi nitaswali na wewe nikupe jamaa. Yafaa na ni uzuri, na wewe ni uzuri umuombe mtu, mwambie bwana, ndio tuswali pamoja, ndio nipe na mimi jamaa.
Na wewe mwenye kuambiwa naam.
Ikiwa ataswalisha watu swala ya fardhi, imamu akaswalisha watu swala ya fardhi kama ya Isha, aweza kuswalisha watu tena swala hiyo ya imamu?
Ha? Naam. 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 Nitakujibu. Tumefahamu ha? Kwa hiyo wewe ukiswali umemaliza, waweza kumwomba mwenzako aswali na wewe. Na uzuri, angalia ambaye hajaja kuswali, umsubiri muswali na yeye, mupate nyote, mtakuwa mmeswali jamaa. Na hakuna, unajua kuna misikiti mingine wasema kwamba haifai tena jamaa baada ya jamaa ile ya kwanza. La, haifai jamaa mbili kwa wakati mmoja, lakini ile jamaa ikimalizika na kuungwa jamaa nyingine. Sasa hapa swala lilokuja ni kwamba mimi nimeswalisha watu jamaa, je, mimi nafaa kuswalisha tena? La, la, yatakiwa mimi nimeswali, yule ambaye hajaswali nsimswalishe, yeye ndo aniswalishe mimi, kwa sababu mimi naswali sunna, yeye waswali nini? Na hupati thawabu za jamaa ukiwa wewe waswali faradhi nyuma ya mwenye kuswali sunna. Umefahamu? Mimi si nimeshaswali? Sawa, mimi nimeswalisha, sawa, mimi nimeswalishwa. Anayekuja sio mimi nimswalishe, ni yeye aniswalishe, mimi nimfuate yeye. Tumefahamu? Na ndio nikazungumza mwanzo wa darasa nikasema kuna masala mingi hatuyajui katika swala ya jamaa, ndio tutakuja kuyajua. Hufai wewe waswali faradhi umfuate mtu, sio maana haifai kwamba swala haisihi, swala itasihi, lakini hupati thawabu za jamaa ikiwa wewe waswali faradhi, lakini anayekuswalisha yeye waswali ni nini? Sunna. Yatakiwa yeye anayeswali faradhi aswalishe, wewe unayeswali sunna uswali nyuma yake, utapata thawabu. Yeye atapata thawabu za jamaa, kwa sababu wewe ampa yeye jamaa, wewe hutaki wewe jamaa. Yule atakayekupewa jamaa ndio aswalishe. Tumefahamu vizuri hapa ha? Sasa wewe umekuja msikitini, watu wameshaswali, manake kuna wengine ukwambia la, hakuna tena jamaa ya pili, hakuna jamaa ya pili, kwa maana hii jamaa yaswaliwa na kuna jamaa ya pili tumeunga. Haa, hii jamaa imeswaliwa imemalizwa, wajao wengine waswali tena jamaa. Na mashallah mambo haya niliona Omani. Omani mashallah wana nazibao wameweka jamaatu thania, yani kibao utajua tu kwamba hawa ni watu ambao kwamba hawakupata ile jamaa ya kwanza, wameunga tena jamaa ya pili. Wana na kibao salatul musafir. We ukija ukiona tu kile kibao utajua kwamba hawa hawaswali jamaa ya kawaida, hawa waswali swala ya nini? Ya safari. Na mimi nilisema hapa msikitini ziekwe, lakini haya tutasema tu hakuna moyo alifuatwalo. Kuwekwe kibao, wamalizao kiekwe. Haya, ajaye ajue hapa kuna jamaa nyingine sasa yaanza. Humsaidia yule mtu, wengine mpaka wakumbushwe. Tumewekewa saa kukumbushana. Saa siku hizi kuna saa zaandika dhuhuri, saa zimewekwa sio magharibi, saa nyingine utaziona zimewekwa. Na kile pia ni kimoja, lilwasaili hukmu almaqasidi. Manake lengo na madhumuni kile nkumkumbusha. Wanaotaka kuswali kujumuisha safari wanajua mahala pao pale. Wewe hubabaiki, umekuja muona imamu Allahu akbar, sema hawa ndio swali ya dhuhuri. Mara muona mpiga salamu, salam raka pili, salamu alaykum rahmatullah, subhanallah subhanallah, mwenyewe swali raka mbili, subhanallah, atakafanya nini? Lakini ukikiona kile kibao kwamba imeandikwa sala ya wasafiri, utajua kwamba hawa huswali swala gani? Wasafiri. Hapa jamaa ya pili utajua kwamba hawa ni watu waliokosa jamaa, sasa na wao wameanza jamaa yao. Maona kitu rahisi, kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni uzuri wale walochelewa wakakuta kwamba imamu ashamaliza swala, usije tu manake usikitisha, utamwona ule uswali peke yake pale, ule uswali peke yake pale, ule uswali peke yake pale. Wangeweza wao wakakusanyika wakaswali jamaa, wakapata jamaa.
Na hili limetokea ndani ya msikiti wa Mtume swalla sallam. Sahaba amekuja, Mtume amemaliza kuswali, Mtume akamrisha mtu aende akafanya nini? Hajui Mtume haifai jamaa pili. Mimi sijui wallahi ametoka wapi madhehebu haya. Kwa hiyo jamaa pamoja, jamaa mbili hazifai, lakini ikimalizika jamaa ya kwanza yaweza kuungwa jamaa ya pili, hakuna wasiwasi. Kwa hiyo swala ya jamaa huwa ni faradhi katika swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa bila ya jamaa haisihi, na huwa ni fardhi kifaya katika swala nyingine, adhuhuri, alasiri, alfajiri, magharibi, isha ni fardhi kifaya. Nini maana fardhi kifaya? Yani lao wakaswali watu, wapatikane watu bihaithu yadhharu shi'ar, kwa namna itadhihiri ule utangafu kwamba Waislamu waswali pamoja, tosha. Wao ndio watakao kupata thawabu, wale wengine hawana madhambi. Lakini ikiwa Waislamu wote kila mmoja atajiswalia peke yake peke yake, wote watapata madhambi. Na hiyo imeitukua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, ma min thalathatin fi qaryatin wala badawiyin la tuqamu fihim aljamaa illa istahwadha alaihim ash-shaytan fa alaykum biljamaa. Swala ya jamaa huwa ni sunna katika swala za sunna, kama swala za tarawehe, swala za Idi, swala ya kushikwa mvua, swala ya kushikwa jua na mwezi na wanawake. Wanawake ni sunna kuswali jamaa, si lazima, lakini suala, wanawake kuswali jamaa kama wao wanawake kwa wanawake bora zaidi kuliko kuswali jamaa na wanaume, na wanawake kuswali nyumbani ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini. Yaani mwanamke akiswali nyumbani hupata thawabu nyingi kuliko akaenda msikitini. Swala yoyote, swala yoyote, hata tahajjud, hata tahajjud. Kwanza tahajjud, hata wewe mwanamume kila ukiswali tahajjud kivyako vyako ni bora kuliko ukiswali kwa jamaa, sababu ile swala lengo na madhumuni ni swala ya faragha, ni swala baina yako wewe na nani? Bas, hutakiwi uonekane na watu. Kile ikiwa ni mahala ile, ikiwa huwezi wasinzia, hupati nishati, yale masala mbali. Lakini ikiwa waweza, swala ya tahajjudi kuswali peke yako ni bora kuliko kwenda kuswali kwa jamaa. Tumefahamu nafikiri hapa. Sasa na wanawake siyu wameitoa wapi mpaka tahajjudi henda misikitini masiku yote yale? Wanawake sangine kwa kupenda kutoka, wala sikupenda thawabu. Manake kuswali nyumbani mwanamke ni thawabu zaidi kuliko kuswali msikitini. Pili, swala ya sunna yoyote zisokuwa zile swala ya Idi, Idi mbili, swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa mwezi, swala ya kuomba mvua, swala ya tarawehe, zisokuwa hizi, swala ya sunna yoyote kuiswali nyumbani ni bora kuliko kuswali msikitini. Ila tahiyatul masjid huwezi, haina tahiyatul masjid nyumbani. Lakini mathalan kablia kuswali nyumbani na msikitini bora kuswali nyumbani kisha ndo enda msikitini. Baadia kuswali nyumbani na msikitini bora kuswali nyumbani. Dhuha bora kuswali nyumbani. Na hii ni kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba swala ya sunna mtu kuiswali nyumbani ina thawabu kuliko kuiswali msikitini, na kisha akaelezea la tajalu buyutakum maqabira, msijalie nyumba zenu makaburi. Manake makaburi ndio wasoswaliwa, hakuna swalio ndani ya kaburi. Manake wewe utakuwa uketizie nyumbani kwako kama leo uketi kaburini, leo uketi kaburini uswali? Na wewe nyumba yako ijalie iwe na swala ndani yake. Sasa ni swala gani isokuwa za faradhi? Swala za sunna. Wewe ukiswali swala ya sunna nyumbani wapata thawabu zaidi kuliko kuswali msikitini. Ama mwanamke hata swala ya faradhi akiswali nyumbani ni thawabu zaidi kuliko msikitini. Kisha ni mubaha swala zozote ambazo kwamba si sunna ndani yake, hazikuwekwa kuswaliwa jamaa, yafaa. Lakini swala ya tasbihi tuliwahi kuelezea hii, ambayo wamekhtalifiana wanazuoni katika kusihi kwake, lakini Wanazuoni wengi wameitilia nguvu. Ni swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ami yake Abbas, ala ahbuka ala utika ala amnahuka. Swala hii ni ambayo hufuta madhambi yaliyotangulia, hufuta madhambi makubwa na madogo, yaitwa salatu tasbih. Na hii ni huswaliwa wakati wowote, muhimu isiwe ni ule wakati ulimekatazwa kuswaliwa. Sasa mwaweza mkaswali kwa jamaa na mwaweza mkaswali peke yake peke yake, ambao sisi makwetu huswaliwa kwa jamaa, kule Amu huswaliwa siku zaidi. Mtume swalla sallam manake alimwambia Abbas bin Abdul Muttalib ami yake, ukiweza kufanya kila usbu, kila wiki, ikiwa hukuweza kila mwezi, ikiwa hukuweza kila mwaka mara moja, ikiwa hukuweza kwa umri wako angalau iswali. Ni raka nne, uswali raka mbili mbili, kila raka yatakiwa tasbihi 75 kwa raka mbili mia, kila raka tasbihi 75, yani wazigawanya kwenye kufunga swala 15 kisha 10 10 10 mpaka kwenye sijida ya pili 10 10. Kwa raka moja 75, raka mbili itakuwa 150, na raka mbili 150, jumla zimekuwa ngapi? Tasbihi 300. Ni swala muhimu sana na nimewahi kuielezea mimi. Hata ukienda kwenye YouTube utaipata kwa tafsili, na hadithi yake nimeielezea, na sanadi yake nimeielezea, na namna wanazuoni gani wameitilia nguvu, na dua inayosomwa kwenye swala tasbihi na maana yake pia nimeelezea. Insha Allah taala ukiyataka utayapata hayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.